Hii startup kwanza tuseme zinaanza kwa ukubwa tofauti. Zipo startup ambazo ni ndogo, nyingine kubwa kubwa, yani na nyingine pengine ni kubwa lakini startup. Kama ilivyo kwa mfano kwa wazazi wanapojifungua watoto wanakuwa na uzito tofauti tofauti, wengine njiti, sijui kama wafahamu njiti, premature, wale wanatakiwa waweke kwenye incubator, yani wakae, yani joto lake liwe size la kuwezesha angalau kukua kua. Kwa hiyo hawa wanahitaji special care. Lakini wapo wengine wanazaliwa na above 2 kilos, wanazidiana tu. Mimi mtoto wangu wa kwanza alikuwa na kilo 2 na gramu 900, lakini watatu akawa na kilo 3 na gramu 650. Kwa hiyo yule wanatofautiana hata kwa uzito. Na hizi startup na zenyewe zinakuwa na ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo lazima katika kuziangalia muzipe special care kwa mahitaji yao. Msiwe tu general, wengine wanahitaji kuangaliwa kwa karibu zaidi. Lakini nikawa najiuliza sasa hizi startup kwani zina graduate baada ya muda gani? Manake huku tunaambiwa baadaye kuna watu wanaitwa SMEs. Huyu baada ya muda gani tunamtoa kwamba wewe pamo hata kama hujakuwa wewe sio startup. Sasa wewe unaingia tu kwenye kundi la SME. Je, ni baada ya mwaka, baada ya miaka 2, miaka 3 au lini? Kwa sababu tukiacha tu kuna watu kila siku wataclaim wao ni startup, lazima kuwe na cut off kwamba sasa umesha graduate, you are no longer startup. Baada ya muda gani? Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, mtoe maoni yenu kwa uwazi na kushiriki kikamilifu katika mjadala huu, kwa sababu hii ni fursa adhimu ya kutoa maoni ambayo yatasaidia kuishauri serikali kuhusiana na changamoto hizi za masuala haya ya startup ecosystem, ili yatakapofanyiwa sasa utafiti huo mzuri tuweze kupata ripoti itakayosaidia serikali kutoa maamuzi sahihi na kuwezesha kukua hizi startup zetu ziweze kuchangia katika uchumi na maendeleo ya Zanzibar, lakini na ya Tanzania kwa ujumla. Natoa wito kwa taasisi zote za umma, za binafsi, lakini na wadau wetu wa maendeleo kufanya kazi kwa pamoja ili kulifanikisha swala hili na mengine ya kimaendeleo ambao tunayafanya kwa ajili ya kujenga mustakabali ulio bora wa Zanzibar yetu.